Music. Ni artist mgani sema zero na sahi mazee huyu mtu anafinya. Huyu mtu anafinya hii kitu bwana. Nani sasa unaona?
Hapa Kenya bana, mzee Bien.
Ah,
Huyo jamaa ni legendary. Eh? Like, hey, manze, hata hujapona from this ushapigwa na hii. Haujapona kutoka kwa hii ushapigwa na hii. Umweke na nani bro? Huyo mtu ataoshwa tu any day.
Ako pale ndani.
Ikuwe ni Mario, come here, viboko zako. Toka. Nani next kuja mata come here.
Kula yako matata.
Toka. Nani next? Leta nani? Unaona, like ni jamaa anapiga kazi vibaya sana na mistari zake zina relate na kila mtu. From mbwembwe huko akianza kusumbua mpaka saa hii. Catalog ni refu, hata sijui ukimbuka ataimba gani.
Utaimba gani?
Unless ni one week. Bure mwezi maliza hiyo catalog. Too much.
So sema Bien for you, Bien is the guy.
Bien for me in Kenya is really doing it. Huku international mi ni fan wa Fally vibaya sana, Fally Ipupa.
Ah, nice.
In terms of lifestyle, vile anapiga luku, vile anatembea, utamwona tu kwa maballon d'Or wapi, like ile status amejiekea. Msee kama Burna Boy, like ni wasa wanapiga research hawalali. Juzi Burna ametoa remix na jamaa fulani from Haiti. Haiti wewe ukisikia unasikianga tu ni ma earthquake, floods.
Huko ni earthquake na Wyclef Jean peke yake.
Haujui kuna wasanii huko wanoma. So jamaa ampiga remix moja hapo inasumbua internet vibaya sana na msee wa Haiti, na ameimba na hiyo lugha ya huko.
I like.
Yeah, so hiyo vile wasa wanapiga research, wanajaribu kutackle the other parts za world zenye hatuja tackle.
Napenda hiyo analysis.
Hiyo ndo inanionyeshanga msanii manze anajituma. Like ni collab kuona ikikuja, but here it is.
Nice one. The other day tuliona, and I would also want to pick your mind on it. And just even just to put a cap on it. You dress really nicely in terms of brand. You're very neat, nice, ukichapa official, ukichapa official poa. Kuna wasanii at times wanavaa kama dem. Uliona juzi Tumbili alituvalia skirt.
Alipiga dress yake hapo sidiria, hata ndani nashuku kuna kamba. Kulingana na vile alikuwa anatembea akitoa lunch, lazima alikuwa amepiga kamba huyu jamaa. Tumbili. Ai. Tumbili sijui anatoa inspiration wapi.
What is your message to Tumbili?
He is living up to his name actually.
Monkey business.
Monkey business. Eh? Eh.
Would you ever dress like a woman?
Ah, no. In fact tuliweka bet na Butita around 4 years ago.
Eh.
Tukasema 100,000 kwa mse atavaa kama demu wa kwanza. Yani ukivaa kupata ni so. Umeona? Tumebaki wachache like comedians who have never dressed as women. Hatufiki 5 hata ukicount. Tuko wachache sana and it's very difficult in this Kenyan market to create content as a male character. So inafaa wa respect you. Ukiona mtu amevaa kama dem amepata 100K views na mwingine amevaa kama mwanaume amepata 5K, huyu wa 5K sasa huyo ndo mwenyewe. That's the real guy. Because huyu siku ile atavaa dress basi ni 80 million. Unapata? So but kila mtu ako na nini yake, inaitwaje? It's a free world, right?
Craft yake.
Craft yako vile unafikiria vile itakulisha, you do that. We don't have any. Ni vile tu unaweza sema mi sikulangi kuku, mwingine atasema mi sikulangi nyama. Sasa si ati ukasirike juu msee akulangi nyama na wewe unakula, ni preference. Kienda China wanakula snail, usiwatusi mbona mnakula snail? Hata wewe unakula kumbe kumbe huko Kakamega, si ndio?
Ni ukweli.
Ukileta watu wa Chongqing huko watashangaa unakula nini hizi?
Ni kama kuna mtu anajaribu kutuambia ni nini ulikula China.
China niulize nini sikula kwa sababu buda huko machura.
Okay, ni nini hukukula? Ni nini hukukula?
Huko nilikula snake, nilikula python.
Ah.
Unajua hizo hoteli unauliza what's remaining, we have python head.
So were you told before eating or after?
No. No, mimi kwanza kitu ya kwanza walileta ilikuwa pilau. Unapata? So hii pilau ukiipiga unasikia kuna vitu ngumu ngumu ndani. I'm like, what is this? Kuuliza wakaniambia ni snail, sijui Colombian. Mimi sitaki kujua ni ya wapi. Bora ni snail kwanza. Ish, hii.